Haleluya, Bwana asifiwe na hujambo asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni asubuhi njema ya siku njema ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametupa, na kama jinsi ambavyo maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba hii ni siku ambayo Bwana ameifanya na nitaifurahia na nitaisherehekea. Kwa hivyo ni matumaini yangu ya kwamba hii ni siku ambayo hakika unaifurahia na unaisherehekea katika uwepo wa Bwana kwa sababu ya mambo makuu ya ajabu ambayo Bwana amezidi kukutendea, na ninaamini ya kwamba kwa juma ambalo limeweza kupita, Bwana amekuwa msaada wako, Bwana amekuwa kimbilio lako na amekuwa tegemeo katika maisha yako. Nami siku ya leo nimekuja mara tena nikapate kushiriki neno la Bwana kwa pamoja na wewe, na ninajua ya kwamba unayo kiu na unayo njaa kuu ya neno la Bwana, na diposa nimekuja kwa sababu nimekubali kutii sauti na amri ya Bwana nikapate kukuletea ujumbe kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo amenisaidia na pia akapata kuniamuru. Kwa hivyo ningependa kukukaribisha katika ushirika wetu wa siku ya leo na katika mafundisho yetu ya Biblia tunapoendelea kumjua Mungu zaidi na zaidi kama jinsi ambavyo anazidi kutusaidia. Kwa hivyo ningependa tupate kuomba asubuhi njema ya leo ili tukapate kuwa na fursa na nafasi ya kuingia moja kwa moja hadi kwenye neno la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo ametuandalia kwa ajili ya siku ya leo. Basi tuombe na tuamini. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu nasema ni asante asubuhi ya leo. Mfalme wa rehema, ninaliinua na kulihimidi jina lako. Ninasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe hapa duniani na hata juu mbinguni. Bwana wa mabwana, umetamalaki, umeinuliwa, mfalme wa wafalme, na hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya siku njema ya leo ambayo Bwana umetupa mara tena, mfalme wa rehema. Asante kwa sababu ya kutuchunga katika juma ambalo limeweza kupita, mimi pamoja na mtazamaji wangu Bwana. Asante mfalme wa rehema kwa sababu umetupa siku nyingine tena ambayo tutapata kuifurahia na kuisherehekea mfalme, na pia kulisikia neno lako kama jinsi ambavyo umekusudia. Baba, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi katika mahali pako patakatifu, emi mwanao ninakulilia mfalme wa rehema, wacha kama tu itakufurahisha na kama ni mapenzi yako ukaandamane pamoja nasi mfalme wa rehema tunaposhiriki katika neno la asubuhi ya leo. Naomba kuona mkono wako juu ya maisha yetu, naomba kukiona kibali chako juu yetu Bwana, naomba kuona ukitutembelea kwa njia kuna ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Fungua mioyo yetu na mawazo yetu pia Bwana, ili tunaposhiriki neno lako likapate nafasi na mahala katika mioyo yetu Dadi, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaponena naomba ukapate kunyunyizia mafuta na upako wa ufalme wa mbinguni Baba katika kinywa changu mfalme, ili ninaponena nikayanene yaliyo mapenzi yako na yanayo tu Bwana wa mabwana wiana na kusudi lako kwa ajili ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu Bwana na ninakupa sifa kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Basi tupe chanzo chema Bwana, andamana nasi hadi tamati, na ukuu, utukufu na shukrani zitakuwa ni zako mfalme, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen, amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo ninao ujumbe ambao Bwana wetu Yesu Kristo ameutia katika moyo wangu, na ndio ujumbe ambao ningependa kukuletea siku ya leo, na ninajua na ninaamini ya kwamba Bwana atapata kutubariki kwa pamoja. Kwa hivyo chukua nafasi hii, pata kuchukua dakika zako, pata kuandamana pamoja nami, na ninajua kuna kitu ambacho Bwana amekusudia ni kwa ajili yako siku ya leo. I want to speak a very important message today, na ninataka kuongea kuhusu barriers to pleasing the Lord, vizuizi ama vitu vinavyotuzuia kumtukuza Mwenyezi Mungu ama kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kama vile Najua wengine wetu ni wazazi na kunayo mambo ambayo unatarajia ya kwamba watoto wako wanapaswa kuyafanya, ili wakati wanafanya yale mambo, basi nawe kama mzazi utakuwa unahisi ya kwamba nimefurahia kwa sababu ya jinsi ambavyo watoto wangu wanaishi, kwa sababu ya jinsi ambavyo watoto wangu wanafanya mambo. Hali kadhalika kuna mambo ambayo watoto wetu wanapofanya mara kwa mara yanafanya tusononeke, mara kwa mara yanafanya mioyo yetu ihisi kama yamevujika, kwa sababu wamefanya vitu ambazo hatukutarajia, na tukawa tunashangaa watu pale nje watatuona na watatutazamia kwa njia gani. Kama jinsi hiyo hiyo ndivyo Bwana wetu Mungu aliye juu mbinguni alivyo. Kunayo mambo ambayo anatarajia katika maisha yetu, mambo ambayo yanawiana na mapenzi yake, mambo ambayo yanawiana na makusudi yake kwa sababu ya maisha ya kila mmoja wetu. Na diposa neno la Bwana linanena na kusema, Bwana hutazama akiwa juu mbinguni na kutazama hapa duniani. Ni katika kitabu cha Zaburi 13. Bwana anatazama akiwa juu mbinguni na kutazama hapa duniani, kana kwamba kuna watu ambao ni welevu, kana kwamba kuna watu ambao wanaufahamu, kuna watu ambao wamepata kuelewa mambo, ambao wanafanya vitu kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kumaanisha ya kwamba wakati umejua kusudi la Bwana, wakati unafanya mambo kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi ewe unaonekana ukiwa mtu mwelevu, ewe unaonekana ukiwa mtu ambaye amejajaruka, ewe unaonekana ukiwa mtu ambaye ana ufahamu wa mambo katika ufalme wa kiungu. Na kwa hivyo ningependa tutazame watu wachache ambao kuna vitu walivifanya na vikawa vimewazuia kumtukuza Mwenyezi Mungu, vikawa vimekuwa vikwazo in their service to the Lord. Bwana alipowatazama akaona ni kana kwamba hawa watu hawafai kuwa wamesimama mbele zangu mara tena. Na mtu wa kwanza ningependa tutazame ni mtu ambaye anaitwa Saulo. Mtazamaji, ningependa kukuambia siku ya leo, there are so many barriers that may prevent us from pleasing the Lord. Lakini siku ya leo ningependa tutazame moja tu, na barrier ambayo ningependa tutazame siku ya leo ni the status that we have in the society. The status that we have in the society. Hivyo ni kusema nini? Hivyo ni kusema jinsi ambavyo watu wanatuona, wanatujua na wanatufahamu katika jamii. In other words ni kusema mimi ni nani? Watu wakinitazama mimi huwa wanaona nani? Watu wanaponiangazia huwa wanaona nani? That is one of the things that becomes a very great barrier in pleasing our maker. Sababu kwa kila kitu ambacho unakifanya huwa unajaribu kuhakikisha ya kwamba watu wamejua wewe ni nani, watu wame maintain the identity that they have for you. Na mara kwa mara this art of trying to maintain the identity, hili jambo la kujaribu kusimama na kuwa vile watu wananifahamu, kusimama na kusimamisha ile identity, huwa inafanya tufanye mambo contrary to the will of God. Nataka tumtazame mfalme Saulo katika kitabu cha 1 Samuel chapter number 13. Na nitaanza kusoma pale verse 8, lakini ukipata nafasi tafadhali soma kutoka mstari wa kwanza. Ilikuwa ni wakati walikuwa wameondoka wakaenenda kwenye vita, na Biblia inasema baada ya kutoka pale vitani walipaswa kuwa na wakati wa kumshukuru Bwana, na baada ya kumshukuru Bwana walipaswa wawe na wakati wa kumtolea Bwana dhabihu, na dhabihu hii ilifaa kutolewa na mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni nabii kwa wakati yule, mtumishi wa Bwana Samueli. Lakini Biblia inasema kutoka pale verse number 8 ya kwamba Saul akagojea siku 7 ambazo Samueli alikuwa amemwambia, na akaona ya kwamba Samueli hajakuja, na watu wakaanza kutawanyika na kuondoka mahali ambapo walikuwa. Biblia inasema ya kwamba sababu Saul alikuwa anataka ku maintain the identity ya kwamba mimi ni mfalme na ninapaswa niheshimiwe na watu.
Watu wanapaswa wafanye mambo vile ninasema, watu wanapaswa wanisikilize. Na sasa wameanza kuondoka, ati tunagojea mtumishi wa Bwana. Akakosa patience, akasema nileteni dhabihu zile nikapate kuzitoa hata mimi mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba wakati alimaliza kutoa ile dhabihu, naye mtumishi wa Bwana Samueli akakuja na akamwambia, umekosea, kwa sababu jambo ambalo umelifanya ni jambo ambalo halikubaliki machoni pa Bwana. Nataka kukuambia siku ya leo, if it were not for the sake of Saul trying to maintain his identity, if it were not for the sake of trying to hide the shame ya kwamba watu wanaondoka na kuniacha hapa peke yangu ilhali mimi ni mfalme, hangeweza kutoa lile dhabihu. Lakini sababu alitaka ku maintain the identity, sababu alitaka ku maintain the status, akaamua kufanya jambo ambalo halikupaswa kufanywa na yeye. Jambo lile likawa limemkera mtumishi wa Bwana, na hali kadhalika likawa limemkera Bwana mwenyewe. Na ukiendelea kusoma maandiko na ufike kwenye chapter 15, inafika mahali na Bwana anamwambia Samueli ya kwamba I have rejected Saul as being the king of Israel. Kuna opportunities ambazo tunapoteza, kuna baraka ambazo tunapoteza, kuna chances ambazo tunapoteza, kuna possessions ambazo tunapoteza katika maisha yetu when we try to fight for our status, when we try to fight for our identity, na inafanya tukose kumtukuza Bwana. Ni heri tujifundishe kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni heri tujifundishe kufanya mapenzi ya Bwana. Watu wanaweza wakaondoka na wakakuache peke yako, lakini hiyo siyo sababu ya kufanya jambo ambalo haliwiani na mapenzi ya Bwana. Watu wanaweza wakakutenga, watu wanaweza wakakusema mabaya. Don't try to fight for your identity, because in the midst of trying to fight, unaweza ukapoteza neema, unaweza ukapoteza kibali, unaweza ukapoteza baraka, na Bwana akapata kukuondokea. Let us learn to do what is right in the presence of the Lord, irregardless of how people are viewing us, in the name of Jesus Christ. Kuna jamaa mwingine katika kitabu cha Luka mstari wa 18 na mstari wa Luke chapter number 18 and verse number 10, Biblia inasema kuna watu hawa wawili ambao walijongelea kwenye hekalu, na mmoja alikuwa ni mfarisayo na mwingine alikuwa ni tax collector. Wakati alienda mbele za Bwana, alitaka mpaka Mungu mwenyewe apate kutambua the status of this man, na akawa anaambia Bwana, hebu tazama, mimi ni mwenye haki mbele zako, mimi huwa ninatoa hata dhabihu zote, mimi huwa ninatoa hata fungu la kumi, mimi huwa nafunga hata mara mbili kwa juma. Na Biblia inasema hata akazidi zaidi kumwambia Bwana, mimi sikai kama yule jamaa ambaye ako pale, ambaye ni tax collector, kazi yake ni kuwanyang'anya watu, kazi yake ni kunyang'ua mali ya watu. Na Biblia inasema ya kwamba lile jambo likamkera Bwana sana, na yule jamaa hakupata kubarikiwa. You don't have to boast about your possession. You don't have to boast about your status. You don't have to boast about what you have been doing. What you need to do, my dear brother and sister, is to depend upon the Lord, is to wait upon the Lord, is to live a life that can be accorded to the glory of God. Kwa maana hilo ndilo jambo ambalo Bwana analitamani zaidi katika maisha ya kila mmoja wetu. Hebu sikiliza mtazamaji wangu, nikwambie, kama kuna kitu ambacho Bwana anaenzi, kama kuna kitu ambacho Bwana anakipenda, ni mtu ambaye ako na moyo wa kubondeka. It's somebody that is humble, mtu ambaye ananyenyekea mbele za Bwana. Biblia inasema in that same chapter, Luke chapter 18, ukiendelea kusoma pale verse number 12, yule mjamaa ambaye ni tax collector hata hakutaka kuinua
Wake alikuwa anamlilia Bwana na kumwambia, mimi najifahamu na ninajua vizuri mimi Bwana ni mtu wa kuokota pesa na mara nyingine ninanyang'anya watu, lakini naomba tu nihurumie na ukapate kunisamehe. Biblia inasema ya kwamba Bwana akapata kumsikia na akapata kumrehemu. May you learn to humble yourself before the Lord. The Bible in the book of Matthew chapter number 23 and verse 12, the Bible says, humble yourself and the Lord will exalt you. Hata James chapter number 4 verse number 10, Biblia inasema humble yourself and the Lord will exalt you. First Peter chapter number 5 and verse number 6, humble yourself before the Lord and the Lord is going to exalt you. Kuna kitu ambacho Yesu alikifanya na kikawa kinanifundisha mambo mengi zaidi. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha John chapter number 13 alichukua beseni akaiweka maji na akaanza kuwanawisha wanafunzi wake miguu na akawafahamisha, you need to be servants if you want to be great in the kingdom of heaven. Yesu hakutazama yeye ni mwana wa Mungu. Yesu hakutazama yeye ni mtu mkubwa sana. Hakutazama status yake kwa namna yeyote ile, but he was ready to set an example to the believers by humbling himself down to the ground. Wako wapi waumini wa siku ya leo ambao wanaweza wakanyenyekea mbele za Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana? Kuna mfalme ambaye huwa ananifurahisha sana, mfalme ambaye jina lake ni Daudi. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha 2 Samuel chapter number 6, wakati aliendea the Ark of the Covenant kutoka kwa nyumba ya jamaa aliyekuwa anaitwa Obed Edom, Biblia inasema when the Ark of the Covenant came to the city of David, alitoa nguo zake za kifalme akaziweka kando ili aweze kudance for the Lord, ili aweze kumwimbia Bwana wake, ili aweze kumrukia Jehova. Hakuwa anataka kitu ambacho kitamzuia. Ukisoma kutoka pale verse number 14, Biblia inasema akamwimbia Bwana akiwa tu na nguo nyepesi zaidi, kwa sababu alikuwa ametoa nguo ya kifalme. Na Biblia inasema mke wake ambaye alikuwa anaitwa Mika akiwa pale akawa anatazama kutoka nyumbani na moyo wake ukasononeka. Na Biblia inasema mpaka jamaa alipofika nyumbani, mke wake akamwambia, je, ni jambo la aibu namna gani ambalo ulilifanya mbele ya watu, mbele ya wasichana, mbele ya watoto, na ni mfalme mzima ukakosa kujipea heshima? Lakini Biblia inasema Daudi akasema, mimi nilikuwa namuibia Jehova Mungu ambaye ameniumba, Mungu ambaye ako juu ya miungu yote, Mungu ambaye ako juu ya mafalme yote, Mungu ambaye ni mweza yote, Mungu ambaye aliniteua na kunifanya mfalme katika nafasi ya baba yako. Daudi akamwimbia Bwana. Hakutazama ufalme wake, hakutazama status yake, hakutazama kuona yeye ni nani, lakini akamwimbia Bwana. He danced for the Lord. Wengine siku ya leo wanatazama na kushangaa, mimi ni nani nifanye jambo lile mbele ya watu? Naweza angalia mimi kama senior pastor, naweza angalia kama overseer wa region, na ninapomwimbia Bwana nikaanze kufikiria watu watasema nini. Hapana, haufai kuwaza jambo kama lile. If what you are doing is for the glory of God, basi unapaswa kuendelea. Wacha watu wanene, wacha watu waseme watakachokisema, lakini maisha yako inapaswa kuwa ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. In the name of Jesus Christ. Mimi huwa sikumbuki mimi ni nani wakati ninamwimbia Bwana wangu. I jump for the Lord, I dance for the Lord. Kama niko barabara nimepata neema ya kumwimbia Bwana, nainua sauti yangu na ninaanza kumwimbia Bwana. Kama niko shamba napata neema ya kumwimbia Bwana, mimi namwimbia. Wewe ukinena mimi siyuko pale, kwa sababu namwimbia Mungu aliye juu mbinguni ya zaidi ya miungu yote. How Do we please the Lord, my friends? You must be humble in the presence of the Lord. Wakati unaangalia status yako, ninakuambia ukweli, hautaweza kumtukuza Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati mke wa Daudi alimkejeli, Bwana alifunga tumbo lake na akamfanya kuwa tasa kwa maisha yake yote, hakupata kujifungua mtoto. Soma vizuri katika 2 Samuel chapter number 6 verse 23, utaona hakuweza kupata mtoto. And I declare today in the name of Jesus Christ, zile sauti zinanena na kukukejeli wakati unasimama na ukweli, unasimama na neno la Bwana, unajaribu kumtukuza Bwana. Every pregnancy that is carrying insults, every pregnancy that is carrying hatred, every pregnancy ambayo inabeba maneno ya kejeli, ninaitoa siku ya leo katika jina la Yesu. We abort it in the name of Jesus. Kama mke wa Daudi alivyofungwa tumbo lake, ninafunga tumbo zote zinazozuia Bwana atukuzwe in the name of Jesus Christ. Ramashakatarababorika yando. In the name of Jesus Christ, may the Lord break every barrier on your way that is preventing you to praise the Lord. Biblia katika kitabu cha Acts chapter number 16 inasema Paulo na Sila wakawekwa gerezani, lakini walipofika pale they did not mind their status. Sisi ni wahubiri wakubwa, watu wanatujua huwa tunahubiri. Tukiongea hapa kwa jela, watu watajua ya kwamba tuko hapa. They did not care about that. Wacha watu waseme chenye watasema. Biblia inasema in verse 25 of Acts chapter 16, wakaanza kuomba, wakaanza kumwimbia Bwana, wakaanza kumtukuza Mesia. Biblia inasema ya kwamba wakati walikuwa wanazidi kuomba, Bwana akatuma malaika akafungua milango ya jela. I want to tell you something today. If you don't mind your status, if you don't mind what people view you to be, and you start pleasing the Lord in the right way, the Lord is going to send you an angel that is going to help you sail through the situation that you could be passing through now. In the name of Jesus Christ. Wacha tuondoe hali ya jinsi ambavyo tulivyo, jinsi ambavyo tunajijua na jinsi ambavyo watu wanatujua, tukapate kumtukuza Mungu. Ninashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu anakutumia malaika wakati unafanya mapenzi na kusudi lake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Juma lijalo tutapata kuangazia another barrier of pleasing the Lord, lakini siku ya leo napenda nifikishe hapo. Naomba Bwana wetu apate kukubariki, Bwana wetu apate kukuinua, Bwana wetu apate kukutendea mema. Iwapo una jambo ambalo ungependa msaada na ungependa kunena nami, mtumishi wa Bwana Reverend Mugo Irungu, unaweza pitia kwa nambari yangu ya simu 0716 426 594, ama unaweza piga 0735 403 616 na utaweza kunipata katika jina la Yesu Kristo. Unapoingia pale YouTube unaweza ukasubscribe to our YouTube channel Mugo wa Muthoni, na ninajua ya kwamba Bwana atakubariki. Unapoingia Facebook unaweza ukalike my Facebook page Reverend Mugo wa Muthoni na Irungu, na kwa mambo yote haya Bwana atakubariki, atakuinua na atakutendea mema. Bwana, ninashukuru jina lako na ninaliinua kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante kwa sababu ya ibada na neno ambalo tumekuwa nalo asubuhi ya leo.